Unajua watu wa one term, kwanza acha nijibu huyu member kwanza. Watu wa one term unakuja hapo unasema Ruto amefanya, hajafanya, hajafanya. Bro, kwa bado tutakuwa na Ruto na huyo mtu wenu. Wewe tuambie sisi yetu hatujafanya kitu fulani, hatujafanya kitu fulani. Nyinyi mtafanya nini? Kila kitu mkisimama hapa Ruto hajafanya, hajafanya. Ruto si manifesto. Tafuteni manifesto. Ya pili, kama kuna president mwenye hafai kukumbukwa hii Kenya ni Uhuru. Kama kuna president mbaya hii Kenya ni Uhuru. Manifesto ya Jubilee hatukuwa na mahali watu wanapelekwa River Yala. Haikuwa. Watu wangapi wanapelekwa River Yala? Na huyu Matiang'i mwenye mnasifu hapa sasa hii. Mnasema Matiang'i alifanya mazuri, alifanya mazuri.
Niko na swali.
Hii shamba yenye aliiba hapa, ya muongelee hiyo shamba. Haya, shamba ya shule. Huyu Matiang'i mwenye mnasifu sasa ni mzuri, huyu Matiang'i mwenye anatuambia ni mzuri. Alituambia tukienda maandamano tuende na karatasi za kubeba maiti. Sasa amekuwa mzuri. Uhuru anasema Uhuru amefanya mzuri, ati amejenga SGR. Hii expressway kama hujaipitia inua mkono. Ujenge SGR toke Mombasa ifike Naivasha, iwezi fika Kisumu. Alafu mnatuambia hapo Uhuru mzuri. Kama kuna president mbaya na mbaya kwa wote ni Uhuru. Hakuna kitu Uhuru alitufanyia hii Kenya. Unabeba SGR unapeleka Nakuru kufanya nini? Unapeleka Naivasha kwa shamba yako. Uhuru ndio huyu. Sasa hivi vita ndio iko ile yenye iko Russia, yenye iko Iran. Ingekuwa sasa ni Uhuru, sasa tungekuwa mafuta ishapanda. Hata ingepatikana hapa kwa petrol station. Sasa kuna mafuta. Huyu Uhuru mnasema alitengeneza afya. Nani mwenye aliiba pesa za COVID-19? Alikuwa Ruto. So alikuwa Kikuyu. Uhuru. Unajua kuna vitu zingine tuache kudanganyana. Kama serikali inafanya vizuri, inafanya vizuri. Wewe unasema Uhuru alijenga affordable housing, taja moja. Taja hiyo moja.
Ndio hizo ngara ziko mingi tunajua.
Ndio hii Singapore ndio ile pale. Kama hujui penye Singapore iko ndio ile pale. Singapore ndio ile pale, si mbali.
Ah, speaker, swali bwana.
Haya. Sasa auliza.
Okay, kuna swali hapa.
Zinajengwa. Hapa anashinda kubishia saa yote serikali ya Uhuru ndio alibomoa hapa Njenga. Ama barabara yenyewe ilipita. Haikupita. Unajua kuna vitu zingine tukiongea bro, tuongee na facts. Kama president anafanya vizuri, sasa barabara zinajengwa, unaona. Time ya Uhuru alikuwa anajenga hapa Mount Kenya. Pia muongelei. Hayo tunambarikiwa.